Mungu akubariki sana mtu wa Mungu mahali ulipo, ninakupenda sana na hata pia Bwana Yesu anakupenda. Hii ni saa 8:30, saa 8:30 za usiku. Nataka twende tusome neno na Mungu atatubariki. Ubarikiwe sana mahali ulipo, uwe umelala kama hujalala, Mungu akubariki sana. Na wale ambaye wamelala, tuko tumefungua macho kwa sababu yao. Mungu awabariki sana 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa kwanza twende tuingie katika maombi na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako, ninakuinua, ninakuabudu. Baba, ninasema ni asante, umetulinda mfalme wa falme. Tumekuona ukitenda, tumekuona katika maishani mwetu, mfalme wa falme. Hakuna kama wewe, mfalme wa falme, Mungu wetu ishiaye milele. Baba wa mbinguni, angalia ni usiku huu wa manane Jehova, na usiku huu Bwana tunajua giza ni ya shetani pamoja na wafuasi wake. Mungu wetu ishiaye milele Jehova, ninatubu niaba ya kila mmoja Jehova, wote ambaye wanaonisikiliza mahalini hapa, hata wengine wanaenda kuniwatch. Naomba mfalme wa falme ukawabariki wote Jehova, ukashushe roho wako wa msamaha kwa kila mmoja, na sisi wote Mungu tupate upendo wako wa kudumu katika jina la Yesu. Utupe roho wako atuongoze, utupe roho wako wa ufunuo kwa jina la Yesu Kristo. Usiku huu kuna watu ambaye ni wagonjwa, na nena uponyaji. Kuna watu ambaye hawana amani, natuma roho wa amani ukawafikie katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, umbariki watu wako Jehova, umbariki watu wako mfalme wa falme kwa jina la Yesu. Sifa zote za shetani tumezipinga katika jina la Yesu. Mfalme, tunalinua jina lako, tunalisifu jina lako, tunasema unastahili mfalme wa falme, uinuliwe na uabudiwe na upewe sifa. Yote tumeyaona, yote ni sifa kwako Baba. Yote mfalme wa falme, tumepiganiwa, tumeshindaniwa, tunajua ni wewe. Ani kwa jina la Yesu mtakatifu ya takatifu, upokee sifa Jehova. Sisi wote tuseme amen. Masaa haya ningependa tusome mistari mbili vile ambapo malaika wa Bwana atatujalia. Na sifa simrudie yeye, maana ni Mungu amekuwa mkuu kwetu kwa jina la Yesu. Nitaanza kusoma katika kitabu cha Isaya chapter 6 verse 5 na Mungu atawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nirudie tena ili wale ambaye hawakushika vizuri wakashike. Na tutaanza kusoma. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mstari wa 5. Nitaanza kusoma mstari wa 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa Amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ukianza pale mwanzo katika mstari wa 4, wa 3 na wa 4 ambapo hatukusoma, nitakuachia hapo uweze kusoma na Mungu atakubariki. Hata ukitaka kuendelea pale mstari wa 6 mpaka pale 10, Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mapenzi yako Mungu yatimie. Baba wa mbinguni uishiaye milele, naomba neno hili lifanyike kwetu na neno hili liwe baraka kwetu, na tufunguliwe na tubarikiwe Baba, na tujazwe na Roho wako Mtakatifu watakatifu Jehova, ani kwa jina la Yesu Mfalme tunakushukuru. Mtu wa Mungu, nimekuja kusema na wewe katika neno hili. Inasema hivi: ole wangu kwa maana mimi nimepotea. Wacha nikuambie hapa kuna mtu ambaye amepotea. Hapa kuna mtu ambaye amepotea, na mtu ambaye huyu amepotea Mungu anamuhitaji sana. Na ni nani? Wacha tusikie neno la Mungu vile inavyosema, na inasema hivi kwa jina la Yesu na kwa malaika wake watakatifu watakatifu, tukisema mkono wa Bwana uko juu yetu na neema na rehema kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, katika kitabu cha Isaya 6 chapter 5 inasema kana kwamba ole wangu mimi kwa maana nimepotea. Kuna mtu ambaye amepotea, ati anasema midomo yangu ni michafu, alafu ninashindanga na watu ambaye wanayeongea mabaya. Kuna watu ambaye huwa hawampendezi Mungu, lakini wanafanya mambo ili wampendeze mwanadamu katika hii dunia ambaye tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaongea tu maneno bila kujali ili aweze kufurahisha marafiki ama kikao. Huyu malaika anaongea au hawa ni malaika wapo katika kitabu cha Isaya kuanzia chapter 6 verse 1 ukitelemuka hapo ambapo hatukusoma, maana tumesoma mstari wa 5. Huyu ni malaika anasema ole wangu, au ni malaika wanaongea mbele za Bwana wakisema ole wangu mimi, kwa sababu midomo yangu ni chafu, naongea mabaya, watu ninayeshinda na wao hawamfurahishi Mungu, wanafurahishana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Wacha nikuambie, hata rafiki akikuita katika sherehe fulani, ni vizuri before uende katika ile sherehe uangalie njia zako na Mungu siko namna gani, kwa sababu nimekuambia kuna mtu ambaye ananena maneno ili amfurahishe mwanadamu mwenzake. Kuna mtu anatoa maneno machafu katika kinywa chake ili aonekane kuwa yeye ni mtu muhimu, aonekane yeye ni mtu wa maana na wanadamu, lakini siku zilio mbele haulisi na maisha yangu na Mungu yatakuwa namna gani, maisha yangu na Mungu yatakaa haje. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Anasema hapo chini ukiendelea kusoma vizuri, huyo ni malaika hapo katika kitabu cha Isaya. Na malaika huyu mimi nakuambia kuna wanadamu ambaye tunaishi na wao, wapo katika malaika wale ambaye wanayeongea wakisema hakuna Mungu, wanayeongea wakisema wawezi enda kanisani, wanayeongea wakisema sisi tunaomba tunaomba namna gani, wanayeongea maneno mengi mno, lakini maneno yale ambaye wanayeongea ni maneno ya kuwafurahisha wenyewe, mbali hawaongei maneno ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi nimekuja kukuambia katika usiku huu wa leo, ukiwa ni usiku wa manane inaelekea saa 9 saa usiku, zile ambapo unaambiangwa ni vizuri uamke na uombe, uamke upeane shida zako mbele za Mungu, umwambie Mungu kile kinachokusumbua. Masaa ni haya. Na mtu huyu anasema kana kwamba kumbe Mungu ameniita. Jameni, na vile nimekaa na watu ambaye wanayeongea mabaya, na vile nina marafiki wabaya, na vile niko na watu ambaye marafiki niko na wao wanashinda katika klabu, marafiki niko na wao hawajali hata wazazi, marafiki niko na wao hawatengenezi njia zao za kesho. Hata hawataki kusikia kama kuna Mungu ambapo unaweza enda kanisani na kumfanyia ibada. Maana Bwana anasema tumfanyie ibada, hiyo ndio chakula chake. Tuangalie njia zetu, kwa maana siku ya kesho ni Mungu anayeijua. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kuna mtu ambaye ameokoka, lakini kikao chake ni kikao cha watu wabaya. Yaani, wacha nikuambie mtu wa Mungu, kuna mtu katika mdomo yake hawezi toa maneno mazuri, anatoa maneno tu mabaya. Mbona aongee aonekane na watu ameongea kitu cha maana. Kuna mtu anaongea maneno apate sifa kwa wanadamu, lakini ajali. Je, kwa Mungu niko na sifa? Kuna mtu ambaye anafanya mambo ili mwanadamu amuone. Bwana Yesu asifiwe. Huyu malaika anasema mimi naongeanga vibaya, midomo yangu ni chafu, kwa sababu maneno anayetoa ndani ya kinywa chake si maneno mazuri, ni maneno ya kumwasi Mungu, ni maneno inayefurahisha mwanadamu hapa duniani, lakini ajali na Mungu kutakuwa haje. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, wewe umeokoka, unapenda kuomba, unamtumainia Mungu, usifanane na huyu malaika. Lakini huyu malaika naweza nikampigia makofi kwa sababu ameanza kujirudia mwenyewe. Maana hapo anasema nitafanya nini kwa sababu Mungu ameniita? Nitafanya nini kwa sababu nasikia sauti ya Bwana ikiniambia nikimbie kanisani, niende nikamtolee Bwana dhabihu, lakini mimi nina midomo michafu sana. Mimi marafiki wangu ni waovu, lakini ninasikia wito ndani ya moyo wangu, ninasikia roho ikiniambia leo nisiende kukunywa pombe, leo nisiende katika hizo sherehe zao, bali nikimbie kanisani. Leo nasikia nijifungie kwa nyumba na ninyamaze. Leo nasikia sitaki maneno mengi. Kumbe ni Mungu anaendelea kukuandaa, kumbe ni Mungu anaendelea kukuita. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, wewe umeokoka, tunza mdomo yako sana. Angalia maneno unaonena ndani ya kinywa chako, ni maneno inayemfurahisha mwanadamu ama ni maneno inayemfurahisha Mungu mwenyewe akiwa ameketi pale juu katika kiti chake cha enzi, katika jina la Yesu. Wewe umeokoka, unamhitaji Mungu sana aokoe maisha yako, akulinde katika hii dunia ambaye tunaishi, angali tuko uhai kwa sasa. Nataka kukwambia Mungu anataka uepukane na marafiki wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watu ambaye unaowaita marafiki hawaendi kanisani, hawaombangi, lakini wanaongea matusi. Matusi yote imejaa ndani ya kinywa chao, maneno mabaya, maneno machafu tu imejaa ndani ya ulimi. Ni watu wa kulaani, ni watu wa kufunga wengine, ni watu wa wivu, ni watu ambaye hawataki kuona wenzao wakiendelea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wewe ni mama umeokoka, hutaki kuona mama mwenzako akibarikiwa.
Wewe ndiwe ambaye Mungu anasema una midomo michafu, rekebisha ili naye Mungu aweze kuwa upande wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ukitaka Mungu akuongereshe, evukana na marafiki wambaya. Ukitaka Mungu mukue pamoja tumbamba tumbamba. Unajua Yakobo alimwambia Mungu, mimi sikuachilii, mimi sikuachilii, nashikilia pindo lako mahali popote uendapo, mimi sikuachilii. Sasa na mimi nimekuja kukuambia usimwachilie Yesu, uachilie wanadamu, shikilia Yesu, wachilia marafiki wambaya, shikilia Yesu. Ukishikilia Yesu atakuwa upande wako. Shida ikikuja, atatumia hao watu wambaya waje kukubariki. Kwa nini? Au kuwasapoti, na tena wataanza kufuata njia yako, wataanza kufuata tabia zako, wataanza kufuata mtindo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu utakuwa wewe uko pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama unaotafuta Mungu sana na una shida ukisema naomba na Mungu anisikii, epukana na watu wambaya, epukana na marafiki wambaya, wechana na mushene hata kwa ploti. Wacha kusengenya mama mwenzako, wacha kuangalia mtoto wa jirani amefukuzwa shule ukaenda kuongea kuongea kuongea. Hiyo ndiyo ile maneno machafu. Wacha kuona mama mwenzako amenunua ngari, wacha kuona ametolewa ndawari, wacha kuona akona mume mzuri, wewe ukakuwa ni mtu wa kuongea maovu. Yaani hutaki kuona yule mama akiendelea, hutaki kuona watoto wa jirani wakisoma vizuri, hutaki kuona wakikula nyama kwao, hutaki kuona huyo mama akiwa amevaa kanguo kazuri. Unaongea, unaongea, unaongea. Yaani wewe mdomo wako ni mchafu, mdomo wako umekuwa pamoja na ulimi, imekuwa ni we ni mtu wa kufunga watu, utaki waendelee. Huyu malaika anajirudia, anasema Mungu kweli, Bwana wa majeshi ameniita, Bwana wa majeshi ameniongeresha, Bwana wa majeshi ananitaka, lakini mimi njia zangu ni mbaya. Huyu malaika anajirudia. Naomba ujirudie mahali ulipo, ujirudie na Mungu akurejee, maana Mungu anakuhitaji sana. Kwa jina la Yesu Kristo, wacha nikuambie, ungekuwa wewe si mtu wa maana, ungekuwa ushaondoka duniani. Na ukiona unaishi unapitana na changamoto mingi, wacha nikuambie, Mungu ako na kusudi na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana. Nimekuambia hivi neno la mwisho, wewe umeokoka, unaomba, unaona maombi yako haijibiwi, kata mdomo mingi, kata mushene, wachana na chuki, wacha kusema watoto wa jirani hawataendelea, wacha kusema na wataona na watajua Mungu wangu ni nani. Toa hiyo maneno ndani ya kinywa chako, tengeneza mdomo yako, mwambie Yesu aje anguse mdomo wako, mwambie Yesu akuwe upande wako, mwambie Yesu akukumbatie, mwambie Yesu aje mkule na yeye, mwambie Yesu aje kwa nyumba yako. Ukiwa unakaa chini na familia yako, mwambie Yesu aungamanike nawe. Tunahitaji tupandirike ili tumuone Yesu katika maishani mwetu, akipandilisha maisha yetu. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, hakuna mwanadamu apendi kubarikiwa, hakuna mtu asiyopenda maisha mazuri. Na mimi nasema maisha mazuri tunataka iko na nani? Maisha mazuri tuko nayo ina Yesu, na huyu Yesu tuangalie sheria zake na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anahitaji mtu anaojirudia. Mshenewe chana nayo, wacha kusengenya hao majirani wako. Uko kanisani, Unatumikia Mungu pale kanisani, aidha unaosha kanisa, aidha wewe ni wa praise and worship, aidha wewe unaosha madhabahu, aidha wewe unaandalia pasta maji pale kwa meza ya madhabahu, aidha wewe ni usher, aidha wewe ni intercessor, hata wewe ni pasta, wewe ni leaders yoyote, hata kama wewe ni mshirika, wacha nikuambie, unamhitaji Mungu. Wechana na mushene, wechana na hiyo wivu, mwambie Mungu akuondolee roho ya wivu. Haleluya! Najua hapo hakuna yeyote yule anaweza sema amen, kwa sababu uliangalia mtu ukaona ana kiatu nawe hauna. Wacha nikwambie, mwambie Mungu ni asante kwa hiyo nguo moja uko nayo. Mwambie Mungu ni asante kwa hiyo kitambaa umefunga kwa kichwa, hata kama una pesa ya kushukwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tu Mungu Baba ndiye atakaye tengeneza njia yako ya kesho kwa jina la Yesu, na utabarikiwa. Tujifunze kukumbali maisha yale tuko nayo, zaidi Mungu atatuzidishia, zaidi Mungu atatuongezea kwa jina la Yesu Kristo. Tutengeneze midomo na ulimi, Mungu atunguse, aweke maneno yake, tuondoe maneno ya watu, tuondoe maneno za watu, Mungu aweke maneno yake. Yaani ukiongea unaongea maneno ya Mungu, unaongea maneno ya maendeleo, kwa sababu Mungu amekupatia ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mumbarikiwe sana. Hebu tuombe na Mungu atakubariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naja mbele zako Bwana, ninakushukuru, ninakuinua Bwana, ninasema ni asante mfalme wa wafalme. Masaa ya Jehova, tumesoma neno lako Baba, unatufunza jinsi ambapo Masia tunaweza kutengeneza midomo yetu ili ukatawale maisha yetu. Neno lote tunalinena, tunene neno ya baraka, tunene neno ya maendeleo, tunene neno la kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Kule tumenena tukifunga watu, kule tumenena tukajitetea, kule tumesengenywa tukajiulizia. Mfalme ukatusamehe, mfalme ukatusamehe, Mungu Baba ukatusamehe. Kule tulisengenywa tukakimbia tukauliza, kule tulifanyiwa mambo na wanadamu tukakimbia tukajitetea wenyewe. Baba tusamehe. Tunajua Jehova unataka tuwe wapole, tunajua Jehova unataka Bwana tunyenyekee, tukuite, tujifiche kwako, tukutumainie wewe, tukijua kana kwamba wewe ndiwe.